Sasa tunafungua ukurasa mpya, ukurasa ambao tutahitaji kuona kuna haki za kisiasa, na katika hatua ambayo tunaendelea sasa kuelekea katika kuandika katiba mpya, mchango wake unahitajika physically hapa nyumbani nchini Tanzania, mchango wake kwa chama na mchango wake kwa taifa letu la Tanzania, ili tufikie katika hatima ya kuandika katiba mpya itakayoleta demokrasia na uhuru wa kweli.
Hapo nyuma tulishapata changamoto nyingi, lakini kwa sasa hivi tuko hapa katika eneo hili kwa furaha na shangwe kama mnavyoona, kwa sababu tupo kwa ajili ya kumpokea baba yetu mtarajiwa wetu ambaye atakaye kuja kuwa rais mwaka 2025.
Mheshimiwa Tundu Lissu ni mtu makini sana, anaipigania demokrasia, haki za wanyonge, usawa mbele ya sheria, katiba mpya, demokrasia ya kweli. Kwa hiyo tunamuunga mkono, tumekuja kumpokea, ishara ya kumtia moyo kwamba kila anachopigania tunamuunga mkono.